Ibana, hujambo na karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali, ukiwa ni muunganiko wa taarifa mbalimbali ambazo tumezikusanya, lakini pia kuzileta karibu na wewe, ukiwa una hakikisha kwamba umesubscribe na tayari umesubscribe channel yetu ya Dream Online TV, ukiwa uko sehemu salama na sahihi inayokaribisha dimbani ama viwanjani. Mimi ni Kevin Novat, karibu sana, ukaribie ukiwa na taarifa hizi mbalimbali ambazo ni mkusanyiko wa taarifa kutoka kila kona ya Tanzania, lakini hapa tuanzia hapa nyumbani. Lakini kumbuka pia dirisha dogo la usajili linjiani hivi karibuni pia kuweza kufunguliwa, na baada ya hapo kumekuwa na tetesi mbalimbali za baadhi ya wachezaji kutoka huku kwenda kule na mengine mbalimbali. Sasa karibu sana ni kujuze kuhusiana na mchezaji wa Simba ambaye yeye tayari yuko njiani kuweza kuelekea Singida United. Kiungo wa Simba Saidi Ndemla ambaye pia ni kiungo mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amekuwa akikosa namba katika kikosi hicho cha kwanza cha Simba, ambako amekuwa sehemu ya benchi la timu hiyo mara kadhaa. Amekuwa akipata nafasi hapa na pale, lakini bado hajapata nafasi ya kudumu. Ametajwa kuweza kutua katika viwanja vya Namfua kule Singida United. Singida United, kumbuka, ndio wanaoburuza mkia katika ligi kuu Tanzania bara, huku Simba Sports Club wakiongoza ligi wakiwa na pointi zao takriban 22 baada ya kucheza michezo 9 wakishinda michezo 7 kati ya hiyo, huku ikitajwa kwamba Saidi Ndemla, maamuzi hayo yamekuja siku kadhaa kutokana na hesabu za kocha wa Singida United Ramadhani Nzwararimo ili akaokoe jahazi ambalo limezama ama linaelekea kuzama pale Singida United. Sasa Singida wenyewe imetajwa kwamba tayari wameshaanza mazungumzo ya awali pamoja na mchezaji pamoja na klabu ya wekundu hawa Msimbazi Simba katika kuhakikisha kwamba anapata saini ya Saidi Ndemla ambaye amekuwa na uwezo mkubwa licha ya kukosa nafasi mbele ya mwalimu Patrick Aussems, na sasa inatajwa anaenda kutua katika klabu ya Singida United ambako siku za hivi karibuni pia imekuwa na wakati mgumu sana kwenye matokeo, kwa maana kwamba alicheza na Simba kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, bila hapo akacheza na timu zingine kadhaa wa kadhaa akiwa katika dimba hilo la Sheikh Amri Abeid wakitumia kama dimba lao la nyumbani, ikiwa ni baada ya bodi ya ligi ya TFF kutaja kwamba wanahitajika kwenda kufanya marekebisho kunako dimba lao la Namfua ambalo lilikuwa halina viwango vya kuchezewa ligi kuu yoyote ile. Sasa wakaamua kwamba ya heri wakatumia dimba lao, wakaomba kutumia dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta ambako ilionekana pia shughuli ikiwa ni pevu kutokana na wao kuonekana wana uwezo wa kifedha, lakini wakawa wanakwama kwenye swala la striking, kwa maana kwamba eneo la umaliziaji kama wafungaji na wengine mbalimbali. Singida United ipo nafasi ya 20 kwenye msimamo ikiwa imefunga jumla ya mabao 4 pekee na imekubali kufungwa jumla mabao 15 ikiwa na pointi zake 4 kibindoni. Hawa ndio wanaoburuza mkia ligi kuu Tanzania bara. Lakini habari za ndani ya Singida United zenyewe zinaeleza kuwa tayari Ndemla yupo kwenye hesabu za Singida ambao amevutiwa na uwezo wake licha kutokupewa nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo ni moja kati ya sababu zinazosababisha pia kwenda kutafuta ama kuona ni kwa namna gani ambako wanaweza kupata saidi hiyo na kuweza kuwa sehemu ya wachezaji ambao wao wanawahitaji, lakini pia kuweza kuwapigia hesabu kuendana na kile ambacho wao wamekiona ni mapungufu, lakini pia ikiwa ni chaguo la mwalimu ambaye ni mpya katika klabu ya Singida United kwa siku za hivi karibuni pia ambaye ameonekana kupambana kufa au kupona kuweza kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa nzuri. Kumbuka Singida United sasa hali yake ni tete, hakuna kiungo halisi mshambuliaji, hivyo wanampigia hesabu Ndemla ambako anafiti kucheza nafasi ya kiungo pamoja na ushambuliaji. Kinachovutia zaidi ni ile ama yale mashuti yake ya mbali yenye nguvu, akieleza chanzo hicho ambako yameelezwa kwamba mwalimu wa Singida, makocha wa Singida United naye anajua ni kwa namna gani, jinsi gani ambavyo ameshakwisha kuona uwezo huu ambao inaweza ikaja ikamsaidia katika kikosi hicho ambacho amekichukua bado ni kipya kutokana na kuelekea. Kumbuka kwamba Singida United kwa hakika ukitazama kikosi chao hakina kiungo mshambuliaji wa asili ambaye amekuwa akisaidizana na baadhi ya washambuliaji ambao wamekuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapiga mashuti mbali, lakini pia kuweza Sogeza mashambulizi karibu pale ambako timu inashindwa kushambulia. Ikumbuke Singida imekuwa na tatizo sana eneo la ushambuliaji licha ya kufungwa magoli 15, lakini Singida imekuwa vizuri sana kwenye eneo la ukabaji tofauti na ufungaji, kwa maana kwamba unaona amefunga magoli machache kuliko magoli ambayo wenyewe wamefungwa. Lakini pia akizungumza na vyombo vya habari, ofisa habari wa Singida Carles Katemana amesema kuwa mpango wa kusuka kikosi hicho upo, ila swala la nani asajiliwe lipo chini ya coach ambaye tayari ameshapendekeza mchezaji mmoja kutoka Simba, namzungumzia Said Khamis Ndemla ambaye pia alitajwa na baadhi ya vilabu mbalimbali kama Young Africans kuweza kusajiliwa, lakini hili sasa rasmi limetajwa kwamba Singida United wapo kwenye mikakati na wako kwenye race kabambe kabisa za kuhakikisha kwamba wanapata Said Khamis Ndemla. Kumbuka dirisha dogo la usajili liko mbioni kuweza kufunguliwa kunako mwezi Disemba na kufungwa Januari, ambako limehamishwa kutoka mwezi huu hapa, nazungumzia mwezi Novemba, na kuhamishiwa mwezi Disemba, ambalo litafunguliwa pale na kuweza kufungwa mwezi Januari. Na hapo ndo tutakashuhudia timu gani itapata mchezaji gani kutokana na spirit ya aina kitu ambacho anakitaka. Lakini hapa ni moja kati ya mikakati mikubwa ambayo imeendelea kuwekwa na klabu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba timu hizi zinaendelea kuwa sehemu salama na nzuri katika kupokea wachezaji, lakini pia kurekebisha pale ambako ziliona zina mapungufu kunako msimu wa 2019 na 20, lakini pia kunako michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambako wamekuwa na uwezo mzuri, lakini pia wanaangalia sehemu yenye mapungufu. Ikumbukwe Singida ndo klabu inayoburuza mkia, lakini kuburuza kwa mkia pia kumekuwa na mapungufu mbalimbali ya hapo na pale yakitajwa, ikiwa ni pamoja na kwa namna gani ambavyo inatakiwa kuwa na utofauti kwenye hili, lakini pia tukitazamia kwa kiasi kikubwa Singida United imekuwa na mapungufu sehemu gani? Kama uchambuzi wa kina ambao tumekuwa tukiufanya ni kwamba Singida United kuanzia eneo la mabeki, viungo limekuwa na uzima kwa kiasi fulani licha ya eneo la ushambuliaji kukosa ubunifu, lakini pia viungo washambuliaji, eneo la kiungo amekuwa na kiungo wakabaji wazuri, lakini kiungo mshambuliaji amekosekana ule wa halisia ama nature kwa eneo hilo. Lakini pia hayo hayajawa sababu ya wao kushindwa kuendelea kufanya marekebisho hapa na pale, kwa sababu nafasi ipo ya dirisha dogo la usajili ambalo ndilo linaloelekea kufunguliwa, na wametajwa baadhi ya wachezaji mbalimbali. Kati ya listi ya wachezaji waliotajwa na mwalimu ambaye ni mpya kabisa akiwa na michezo takriban 6 ama 7 hivi kwenye klabu hiyo ya Singida United ambayo iko kule Singida makao makuu yake, lakini ametaja listi ya wachezaji wote, lakini ndani yake yuko mchezaji Said Khamis Ndemla kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama shabiki, lakini pia wewe ni shabiki wa Simba labda wa soka, unalitazamaje ama unatazamaje hii ambayo mwalimu kwa upande wa Singida United, unadhani Said Khamis Ndemla ni mchezaji sahihi kwenda kuokoa jahazi upande wa Singida United? Nafasi unayo kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na hilo, nami nitafuatilia na kuweza kuchambua kwa kina kuhusiana na maoni ambayo mmeweza kuyaacha, mtazamaji na msikilizaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali kutokea hapa Dream Online TV, tukiwa kila wakati tunakuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali kuhusiana na haya. Ikumbuke Singida United kama nilivyokujuza ni kwamba anashikilia nafasi ya 20, kwa maana kwamba ndiye anayeburuza mkia kunako ligi kuu ya Tanzania Bara akiwa nafasi ya 20 kule chini kabisa, ambako ikumbukwe pia msimu huu timu zitakazoshuka ni 4, kwa maana kwamba zitakuwa kubaki timu 16 kunako ligi kuu Tanzania Bara, kama ambavyo kanuni za TFF zilikuwa zikieleza kutokana na mdhamini anavyohitaji kuendana na taratibu ambazo zina takiwa kufuatwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari vuguvugu la usajili limeanza, baadhi ya wachezaji wakitajwa katika timu mbalimbali, lakini Singida United ambao nao tunazungumzia hapa wametaja Saidi Hamisi Ndemla na baadhi ya wachezaji pia wanatajwa kutoka Singida United, lakini pia kimtaja Rashid Juma ambao wanamhitaji pia kwenda kuwapa msaada katika eneo la wing ambako amekuwa akicheza pembeni, lakini pia ana uwezo mzuri sana pia wa kuingia eneo la box na kuweza kuhakikisha kwamba analeta madhara kwa timu pinzani kutokana na namna na nature yake ya kucheza. Singida pia wamemhitaji mchezaji Rashidi Juma, mchezaji mchanga kutoka Simba Sports Club, lakini pia akimhitaji Salum goalkeeper ambaye ni mdogo hajakupata nafasi ya kucheza kunako ligi kuu Tanzania Bara kutokana na kuwepo kwa Beno Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula ambao wamekuwa eneo la goalkeeping, kwa maana kwamba eneo la Simba, kwa maana hajapata Salum kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kuitumikia klabu ya Simba katika eneo hilo la goalkeeper mpaka sasa. Lakini yote kwa yote sasa tufanye muunganiko wa pamoja. Wakati huu Simba akitaka labda kumwachia Saidi Hamisi Ndemla, Rashid Juma, ni wakati sahihi Ama watakosea kutokana na baadhi ya wachezaji tukiona kama kina James Kotei waliachiwa, kina Okwi na baadhi ya wachezaji wengine, watu wakilaumu huku na kule kwa nini wameachiwa, na wakati mwingine wakitamani kurejeshwa, akiwemo pia Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya na wachezaji wengine mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako kama ambavyo utakuwa tayari kuweza kuyaandika na mimi nitakuwa tayari kuweza kuyasoma vile vile. Kisha na subscribe channel yetu, hilo ni la muhimu sana. Na baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa zitawekwa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Novati kutoka hapa dawati la Dream Sports na Dream Online TV. Hakikisha wakati mwingine tena tunaungana katika taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kwa sehemu ya taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.